Mama sikasema wewe utabisha hela. Who are you? Yaani mama kaongea ubishe, who are you?
Iko Kiingereza sasa, iko Kiingereza jua Tanzania.
We nani? We nani ubishe? Kwa hiyo tumekaa hapa VIP na kunywa juisi. Hatuwezi. Tumeamua kuwekeza kwenye mpira.
Mandala, golikipa wako Pin Pin Kamara, unamuona leo?
Ukija kwenye golikipa sasa nitakwambia huku kuna goli wa Simba, kipa wa Simba, huku kipa wa Simba. Unapokuja kwenye golikipa utasema niungizungumzie Simba. Leo nipo kwenye swala la kitaifa. Simba tuiache kama ilivyo.
Mimi nazungumzia kwenye kimataifa.
Nitakuja kwenye ushabiki sasa, nitaacha mpira.
Mmemkunguta Guinea mara mbili nyumbani kwao na nyumbani kwetu. Raha iliyoje kwa upande wako?
Tumeonyesha Afrika kwamba sasa hivi tunataka hapa Benjamin Mkapa, timu yoyote ikija waone ni nyumba ya umauti.
Ndio.
Yaani tunaitaarifu CAF, tunaitaarifu Afrika. Timu yoyote ikija hapa ni kaburi. Hili linaitwa nini? Kaburi, sio machinjioni. Utoki mtu. Kwanza leo natamka kwa Yanga leo kwenye mechi za kimataifa, shabiki wa Yanga, yani Yanga ikicheza tuje wote kama leo hivi. Na namuomba Mama Samia sasa hivi mechi za kimataifa ile Simba ile Yanga viingilio viwe bure. Hey, tujaze.
Umeshinda.
Tutie heshima kwenye nchi hii hapa. Tutie heshima nchi. Mechi ya Simba ya kimataifa bure. Mechi ya Yanga ya kimataifa bure. Timu ya taifa bure. Tuheshimishe nchi. Sikilizeni, sikilizeni. Nyinyi wanafunzi, kuna pira linaitwa digestion pass, unazijua?
Ndio.
Pasi mmeng'enyo ndio zinapigwa leo pale. Leo zinapigwa flotation. Unajua flotation? Law of flotation. Yaani kuna muda utabidi utumie physical. Mpira utumie nini? Physical.
Physical.
Hii capacity.
Physically.
Kwa hiyo muda huo Msuva ashawaka hivi.
Yeah.
Msuva kawaka. Alafu kuna muda sasa unaweza kutumia mfumo gani?
Msuva anapiga pasi, shabiki wanazimia kwenye jukwaa.
Expansion of football.
Yeah.
Timu inapanuka hivi.
Una expand, ina expand.
Hapa wale.
Huu mpira unaitwa mpira Mama Samia ile.
Tumepiga mpira mkubwa.
Na jezi za bure tumepata.
Nini ile pasi kitaalamu, ile pasi yani? Ile sio digestion, substitute equation pass.
Umesoma mate, umesoma mate. Wewe masa umesoma.
Substitute equation pass ndio kile pale.
Wewe masa umesoma.
Kwa sasa hivi kwenye swala la mpira Tanzania tunapiga kelele, tuna fahari mbili tu Tanzania.
Wewe masa umesoma.
Tuna mpira na kilimo basi. Tunatia nguvu Mama Samia serikali. Naongelea waziri wa michezo, naibu waziri. Sasa hivi bidhaa zetu ni mbili, mpira na kilimo. Mpira na nini?
Leo mpira kwa formation gani leo?
Mpira na kilimo.
Umesahau utalii.
Bidhaa ya pili ni mpira.
Umesahau
Utalii
Formation ilikuwa ni ipi
utalii.
sawa.
ya leo? Formation ilikuwa ni ipi?
Na nini?
Formation?
Utalii.
Yeah.
Oh, formation ilikuwa ni ipi formation ya leo?
Formation tulopiga leo zinaitwa equation pass.
Unapata station. Station.
Equation pass. Ndugu yangu, narudia tena kwa mara ya pili. Sasa hivi tunahitaji heshima kwenye swala la kimpira hapa Tanzania.
Sahihi, sahihi.
Tunahitaji nini? Be respect. Tufanye nini? Be respect, tuheshimu. Hapa kwa machinjioni. Tushadharaulika sisi sana. Kipindi cha nyuma tukija kucheza mechi za kimataifa wanatuletea timu B. Lakini leo hii timu yoyote ikija kucheza na Simba, timu yoyote ikija kucheza na Yanga, timu yoyote ikija kucheza na Taifa Stars, wanakuja na heshima. Wanajua hapa machinjioni utoki. Simba imefanya maajabu makubwa kwenye uwanja. Yanga imefanya maajabu makubwa kwenye uwanja. Be respect.
Gine leo walikuwa wapi ya Mandala?
Kitaalamu sasa, waweza swala la kitaalamu. Mimi kocha na professional CAF pro leseni. Kitaalamu ukiangalia kwenye mpira inawezekana kwa wacheze mpira afu mimi natafuta matokeo. Cheza mpira mimi natafuta nini? Matokeo. Sisi leo shida yetu ilikuwa matokeo, sio kucheza mpira. Shida yetu sisi kusonga wapi? Mbele. Na ndio maana sisi leo yani sikiliza vizuri.
Na mpira tumecheza.
Kwa hiyo tuko tunacheza mpira wa timing chain. Unajua mpira wa timing chain ndio mpira wa leo. Tunashambulia kwa kushtukiza, tuna defense, ukikubali kuja hivi tunashambulia kwa kushtukiza. Timing chain football ndio mpira tunaocheza leo kitaalamu. Mpira ni science and mathematical football.
Yule mfungaji bora aliyokuwa anamsifia wengine leo hii ameferi wapi kwa Ibrahim Kamara?
Huwezi kwa mfungaji mbea huku na mabeki wa Tanzania wamekaa nyuma hapa. Kuna Baka nyuma utafunga, uende wapi? Mimi Simba, lakini hamna beki kama Baka.
Nani
Mimi Simba kila mtu ananijua mimi na jina langu Mandala Simba. Lakini hakuna beki kama Baka.
Sijasikia umesema? Sijasikia umesema?
Mimi Simba na jina langu Mandala Simba. Hakuna beki kwenye nchi kama Baka. Yaani ukimkataa Baka unatakiwa uchinjwe kichwa chako kikatupwe. Kama unakataa Baka sio beki.
Kweli kaka, kweli kaka, kweli kaka, kweli kaka, kweli kaka.
Watu hujui mpira. Hujui mpira. Pembeni nina Baka, pembeni nina Job. Utaenda wapi?
Utaenda wapi?
Utaenda wapi?
Utaenda wapi?
Umeona Mzize juu, nikupe kazi ya Mzize. Usije kumsifia mchezaji wa Yanga, ngoja nikupe kazi ya Mzize sasa.
Ukiwa na mtu kama Mzize striker anaweza asikuofa unachotaka, unaweza asikupe goli, lakini uwepo wake anatia purukushani mpaka mabeki pinzani anashindwa kufanya nini, kubalance. Ndio kazi ya Mzize. Mzize anapokuwepo anatia kashikashi, ndio maana pako na mwana Msuva anakuja kufanya nini, mambo makubwa. Kwa hiyo mpira ni jiografia, atmosphere football, mpira ushabadilika, unaangalia hali ya hewa tu. Sisi tumeangalia hali ya hewa ya
Tusiwabeze wachezaji wetu wa Tanzania, tusiwabeze wachezaji wetu, wana ubora mkubwa.
umemsikia huyo?
Leo hii tunakwenda kuona kikosi cha Taifa Stars, nakupa hiyo kikosi cha Guinea, robo tatu ya wachezaji wao wanacheza Ulaya, lakini tunaona wameweza kusimamishwa na kikosi ambacho robo tatu ya wachezaji wa Kitanzania wanacheza ligi ya ndani.
Na leo marufuku
Tumekwenda kuangusha Guinea.
Umemwelewa vizuri, umemwelewa vizuri,
Guinea huyo huyo anakwenda kucheza, ikumbuka anakwenda kucheza na Stars ikiwa yeye ana pointi 9, Stars ana pointi 6, ana pointi 7. Sare ana advantage Guinea, lakini bado anaweza kuruhusu kupigwa msumari.
umeona,
Ibrahim Bacca, naongeza hapo hapo, Ibrahim Bacca hakuna striker ambayo ameshindwa kumkaba kimashindano yote, iwe kitaifa iwe kiklabu, kakabana nao.
umeona.
Vile vile naongeza